Dorcas Ramos na tunaanza na habari za kitaifa. Jamii ya kabila la Wamasai wanaoishi jijini Dar es Salaam wameandamana kuelekea ubalozi wa Kenya uliopo Oysterbay jijini Dar es Salaam wakiwa na mabango yanayozitaka taasisi na asasi za Kenya kutoingilia mchakato wa serikali wa kuwapatia maeneo mengine wananchi wa kabila la Wamasai waliokuwa katika eneo tengefu la Loliondo. Mwanahabari wetu Hamisi Suleiman ana taarifa zaidi.
Waache kutuchonganisha sisi na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wanaoendelea Loliondo na Ngorongoro.
Kiongozi wa jumuiya ya Wamasai jijini Dar es Salaam wamesema wamefika katika ubalozi huo ili kufikisha waraka maalum wa kuziomba baadhi ya taasisi na wanaharakati kutoka Kenya ambao wanadaiwa kuchochea mgogoro huo katika zoezi la uwekaji mipaka katika eneo hilo la Loliondo.
Tafadhali husika na kichwa cha habari. Sisi Umoja wa Masai tunaoishi Dar es Salaam tumeandamana kwa amani na utulivu kuja ubalozi wa Kenya ili kufikisha ujumbe wetu kwa serikali ya Kenya kuziishi asasi za kiraia za Kenya na wanaharakati wenye asili ya Kenya kuacha kuingilia na kupotosha zoezi linaloendelea katika wilaya ya Ngorongoro la mazungumzo baina ya jamii ya Kimasai na serikali yetu la kuandaa utaratibu mzuri wa ndugu zetu kwa mia kwa hiari ili kwenda wilaya ya Handeni kuishi katika mazingira mazuri yenye huduma zote za kibinadamu kama vile maji safi, umeme, vituo vya afya na kadhalika. Tumekuwa tukiona taarifa mitandaoni na katika vyombo vya habari zinazopotosha hatua mbalimbali zilizofikiwa katika zoezi linaloendelea katika maeneo yaliyotajwa. Kwa pamoja tunakemea upotoshaji huo, kwani sio tu una lengo la kutochonganisha na serikali yetu kwa faida ya watu tusiowajua.
Baada ya kusoma ujumbe huo kwa wanahabari, kiongozi huyo aliwasilisha katika dirisha la mapokezi la ubalozi huo, huku kukiwa hakuna afisa yoyote aliyojitokeza, na mmoja wa afisa aliyokuwepo katika eneo hilo la ubalozi alikataa kuzungumza na vyombo vya habari kwa madai kuwa yeye sio msemaji.
Unaingia nyumbani hata hodi upigi.
Sasa haya yamefanyika makosa, naomba unipokelee barua.
Aya, sasa ndio hapo, ndio maana na sisi tukaongea, kwa sababu mtu anapokuja lazima apige hodi.
Sawa, hamjakosea, naomba basi unipokelee barua.
Sasa hii barua kama ni ya ofisi ipeleke pale waipokee, mwacheni aikabidhi barua.
Asante.
Sababu unajua kuna tatizo gani limetokea? Shida ni kwamba, sikiliza basi, tuelewane. Kwanza mimi sio msemaji, mimi sio msemaji. Mimi nilikuwa naongea na yule mzee. Mimi si msemaji. Hakuna, mimi si msemaji. Kama kuna taarifa yoyote hapa ni ubalozi, ndio nimchukue taarifa, sio mimi. Mimi sio msemaji.
Haya ni mambo ya taifa, ingalau kwa mtazamo haraka yanatia maumivu kwamba ulikaa eneo lile muda mrefu ukaishi, lakini leo naomba uniendelee. Lakini kwa sababu makusudio ya amani na tunazidi kutaka amani iendelee, waache mara moja wale ndugu zetu tuliofika kwenye ubalozi wao, habari hizi ziwafikie.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na mtazamaji.